Maafisa wa zabuni katika asasi za serikali sasa wanatakiwa kuweza kwenda kwa likizo ya lazima baada ya mahakama ya wafanyikazi kuruhusu kuchujwa kwa maafisa hao kufuatia agizo la rais. Agizo hilo lilikuwa limesimamishwa baada ya wakili Okiya Omtatah kufika mahakamani ili kuzuia mchujo huo. Mchujo huo ulitangazwa na Rais Kenyatta kama njia mojawapo ya kupambana na ufisadi. Wakati wa kufanya uamuzi huo, Jaji Onesmus Makau amesema kuwa Omtatah alishindwa kutoa maelezo kamili kuhusiana na kesi hiyo.
Order number 2, which suspended the circular number OP/CAB.39/1A of 4th June 2018, issued by the first respondent, is hereby set aside. Order number 3, which prohibited the implementation of the said circular, is varied only to prohibit implementation of the default clause against the concerned employees who for just cause will not be able to present the required information within 10 days from the date hereof, that is to say, by 22nd June 2018.
The court has clearly indicated that the orders were made on the basis of non-disclosure of material facts and also on misrepresentation of the law and the facts. We are going as a government now to proceed with this process as authorized by the court, and I want to assure public officers and the public at large that this process is going to be conducted in strict compliance with the Constitution and the law. There is no witch hunt that is going to occur. Everybody is going to be given the opportunity to present the information that is required, and this will be done fairly and with respect to the fundamental rights of all the public officers.
Na huenda Wakenya wamekuwa wakiuziwa sukari na bidhaa zingine zenye sumu na wafanyabiashara wa magendo. Waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i amedokeza haya wakati ambapo vyombo vya usalama vimeweza kunasa magunia 1365 ya sukari gushi vitongoji vya Ruiru na Eastleigh hapa jijini Nairobi.
What we are doing, it is not the normal investigation and operation. I want to say, in this activity, we are actually in war. And this one should go on record, because we are not going to do operations and then eventually it goes off. Sustained war to ensure that we return this country in terms of the trade that takes place here, in terms of what we consume, to where it's supposed to be.
If you know the revenue leakage, the losses related to this madness, it's unbelievable. Leave alone the dangers to the health of our people. When you see the reports that have come from chemical analysis that have been done, some of what we are selling around and mixing as sugar has got high contents of mercury, has got high contents of copper. No wonder you have the cases you have around the country, whether they are related to cancer or what have you. We have just been selling poison to our people, and people are making money out of that, making money, selling it to our mothers, our fathers, our brothers, our sisters, our children, ourselves. We buy this in the supermarkets ourselves and go home with it. We can't go on this way. This business must come to an end, and we are determined to do our part.
Mwakilishi wadi ama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris amevitaka vyombo vya ujasusi kuzichukua fedha na mali kutoka kwa wanaoshukiwa kuiba mali ya umma. Passaris amesema kwamba fedha nyingi zilizoibwa kutoka kwa idara za serikali kama vile NYS zingesaidia pakubwa katika kuleta maendeleo mashinani. Passaris aliyekuwa akizungumza katika eneo la Babadogo jijini Nairobi amesema kuwa wafisadi hawafai kuruhusiwa kuisherehekea mali ya umma ya wizi.
Lazima uwe na bank Account ambao iko na pesa ambayo inaonekana kuwa unafanya transactions kila mwezi. Lazima uwe kama ni vijana lazima muwe 20. Wamesema kwa sheria ambao mi nimepata hapo ambao nimepinga kuwa wamama lazima wawe 100. Nimesema haiwezekani, hata wamama wawili kwa nyumba wasikizani, utaweka 100 aje? Nimesema lazima tuwe na wamama the same as the youth. Kama wanaume wanaambiwa 20, wamama pia 20, ili tuweze kufanya biashara ambayo tunaweza kukaa na tupange vizuri, si ndio? Kazi ya takataka Nairobi itoke kwa macartels ipewe kwa vijana, iende grassroots. Na hiyo ni kitu nitatetea, vijana wapewe kazi lakini wawe serious pia, kwa sababu lazima tuangalie jinsi ya kuempower vijana. Hii national, hii housing agenda pia, vijana wakifunzwa kazi ya housing, wakiwa trained, watakuwa na kazi nyingi, kwa sababu nyumba kujenga ni nyingi. Lakini kuna challenge moja, kama corruption inaendelea, hatutakuwa na pesa ya kulipa kitu yoyote, project yoyote, agenda yoyote. So ni lazima tuanze na corruption ili tuache kucheza na pesa ambayo inatakikana kusaidia the public good.
Mheshimiwa Passaris, ukumbuke wa mama. Mabiashara saa ingine unakuta mtu alianza biashara, biashara imerudi chini, anashindwa atainuka namna gani. Naomba uinue wamama plus wasichana na pia vijana. Na hata hii maneno yenye imesemwa hapa na kijana ya kwamba kuna shida la Kisama, kweli kuna shida. Ambapo hii shida ikishatokea hata sisi wamama tuko na shida. Saa ingine unapatwa pale kwa biashara, polisi anakutandika na wewe hujui vile mambo ilikuwa. Biashara unakuta vitu zako zimeanguka chini, so yote unaenda hasara. Sasa hiyo kitu tunaomba mtusaidie.
Na mtazamaji, na katika hali ya kufufua matawi yake kote nchini, chama cha KANU kwa sasa hivi kinafanya mkutano na anayezungumza kwa sasa ni katibu mkuu Nick Salat. Tuvuke kule.
Candidate is informed by the following pertinent issues which the party rank and file holds so dearly. One, KANU had expressed solidarity with the family of the late Grace Kipchoim by supporting the idea that Jubilee, on which she clinched the seat in 2017, would give a preference to someone from the family to take up the mantle to complete her work. This idea was popularized by senior Jubilee Party leaders during Ms. Kipchoim's funeral, and KANU chairman Honorable Gideon Moi supported the idea. However, Jubilee has decided to give the nomination to Mr. Charles Kamuren, who, though not a member of the late Grace Kipchoim's family, is an ideal candidate who has the support of KANU. I'll explain that. KANU, being a national party which supports the continues to support President Uhuru's government, KANU is presently engaging other stakeholders to unite the country and push for fundamental electoral reforms, which President Kenyatta has committed himself to following the historic handshake with the former Prime Minister Raila Odinga. In this regard, KANU does not wish to engage in political competition that is likely to further divide the country at a time when efforts are being made to unite Kenyans following bitter political competition surrounding the 2017 elections. In view of the ongoing push for electoral reforms, KANU believes that the present electoral laws, election management system that under the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, are not properly constituted to hold free and fair elections that meet the constitutional thresholds. In fact, IEBC is presently a lame duck following the resignation of 4 commissioners. In this regard, KANU is focused on the 2022 general election and will only participate in that exercise after comprehensive electoral reforms that will guarantee free and fair elections. KANU has also not fielded a candidate for the Baringo South election because the ideal candidate, and I repeat, the ideal candidate, Mr. Charles Kamuren, whom the party would have fielded, was manipulated by political forces from the Jubilee Party to abandon KANU and join Jubilee, where he has so far clinched the Jubilee Party nomination ticket following a very acrimonious nomination exercise. In this regard, KANU does not wish to field another candidate, since this will cause further political acrimony with Kamuren, who KANU believes is still a loyal member of the party and considers him to be a KANU candidate in Jubilee.
Correct.
We therefore have no problem with Mr. Kamuren's candidature on a Jubilee ticket and wish him all the very best in his new political shelter. We only regret that he has chosen to work with the very people who caused him anguish by manipulating and corrupting the electoral process that rigged him out in 2013 and 2017. In view of the foregoing, KANU is presently focused and committed to pushing for electoral reforms in preparation for the 2022 general election. The decision not to field a candidate for the Baringo South by-election is informed by the good judgment and sound logic in view of the new effort to unite Kenya and rally them behind national development and electoral reforms. Why we emphasize about Kamuren and why we're happy to support him is because, as you've heard, 2013, it was claimed that he was defeated by only 3 votes, where he even went to court to challenge that election. In 2017, again, under 100 votes. This is somebody who has stuck with us. And this is somebody who Jubilee knew very well that this is the candidate who was going to automatically take over that seat. So we fear not, and we wish Kamuren well, because the very same people who actually made him suffer the last two general elections are the same people who will now actualize his dream of representing the people of Baringo South. As we speak, he has not resigned from KANU. Kamuren has not resigned from KANU. I don't have any resignation from Mr. Kamuren that he has left the party. And since I don't have, we are saying the handshake plus the hugs plus the poaching will help Kamuren actualize his dream of representing the people of Baringo South.
Don't you think that is being against the Election Act and the Constitution that says that you cannot belong to two political parties?
That is how you proceed.
That is not for me to, you have to take that to the registrar of political parties.
Assuming that other political
Na mtazamaji, ni Nick Salat huyo katibu mkuu wa chama cha KANU akizungumzia masuala mbalimbali ya chama hicho katika hali ya kukiimarisha kufikia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Lakini zaidi amezungumzia uchaguzi mdogo wa Baringo South ambapo amemzungumzia Charles Kamuren ambaye anasema kwamba alikuwa mwanachama wao lakini akaibwa na chama cha Jubilee na kusema kwamba wanasikitika kwamba chama cha Jubilee kimekuwa kikiwahujumu na kuweza kuleta ulaghai na udanganyifu katika chaguzi zilizopita. Kumbuka ni uchaguzi mkuu ambao unafanyika kufuatia kifo cha Bi Kipchoim miezi miwili iliyopita. Tutakuwa tunafuatilia vile vile kuletea zaidi kuhusiana na uchaguzi mdogo huo wa Baringo South. Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wabunge na maseneta wanapendekeza sheria mahususi zibuniwe ili kukabili ufisadi, wakikutana jijini Nairobi na kuweza kukutana vijana mbalimbali. Wabunge hao chini ya mwavuli wa muungano wa wabunge wa Changa walipendekeza kutungwa kwa sheria kali za kuwakabili wafisadi na kuongeza kuwa fedha zinazotengewa taasisi zinazoandamwa na ufisadi kama vile NYS zinafaa kupunguzwa.
Sisi kama viongozi vijana tumeghadhabishwa sana kwa sababu ukiangalia ufisadi umeanza kuingia, lakini inaingia sana katika zile institutions za vijana. Ukiangalia kama NYS, kama Youth Enterprise Fund, na tumesema kama viongozi vijana we want to guard our institutions. Tunataka tuhakikishe kwamba zile institutions ambazo zilikuwa set up kusaidia vijana zimekuwa guarded, zimekuwa cushioned against the corrupt agents. We want NYS ikuwe established kwa kila counties, kwamba tusikuwe tuna NYS moja ambayo tunaipatia pesa mingi. Kesho tunapitisha budget na budget ya NYS is about 23 billion. Sisi tulikuwa tunapenda kusema kwamba tukiestablish NYS kwa kila county, utapata kwamba kila county itapata karibu milioni 500 Ya NYS yake, tuanze kufanya hiyo pesa iende mashinani, ianze kufanya. After all, youth is a devolved function.
Wale waliokuwa, kulikuwa na waziri kule, wameenda wakasimama viti za gavana, pia hao tunataka wachunguzwe. Kama ni scandal pia ya mahindi, ile nyingine ya kwanza iko wapi? Tusianze pia kupiga hao ambao wako hapa na tusahau wale wengine waliokuwepo, kwa sababu imekuwa ni kama daraja. Unakuja unaiba, kisha ukishapata hiyo pesa unaenda unasimama katika kiti kikubwa. Hiyo tunaharibu uchumi wa hii nchi, na ni wakati ni sasa hivi.
Tunaenda kuhakikisha kwamba kama kuna mapungufu ya bajeti, if we have any budget deficit kwa mipango ingine muhimu ya serikali, ile deficit lazima ijazwe kwa kuchukua pesa ambayo imetengewa NYS iwekwe hapa ili ile mambo inafanya gani iendelee mbele ya shughuli muhimu kwa taifa ya Kenya.
Ni kama pesa ya vijana inakuanga tamu kuliko hii pesa ya kawaida. Juu tunaonanga hakuna pahali kwingine ambayo pesa inakuliwa kama kwenye kuna shirika la vijana ama kwenye kuna programs ya vijana. Na sisi tumekata kauli, na mimi kama mbunge nimejitolea already kama mwana youth ama kijana. Nishaandikia spika wa bunge na mimi nataka kuleta amendments katika our corruption laws. Ya kwanza naweka graft ile economic crimes ikuwe iwekwe kama capital punishment ama capital offenses so that it can attract capital punishment. Pia maneno ya kufuga watu maisha, ndio hii tamaa. Juu Kenya ile kitu inatuweka chini sana na hii maneno ya ufisadi ni tamaa. Ya kwamba siku hizi ukiuliza vijana wa kawaida, wewe umepata A high school, unataka uende ufanye engineering, unataka ukuwe daktari ama unataka course gani? Yule anakuambia mimi hata kama ni diploma, wacha nifanye procurement. Unajua hiyo sio kazi anaenda kufanya. Procurement anajua ile kitu anataka pale. Ni ukiajiriwa katika shirika ama in any side of the government. Wewe ukiingia procurement unajua ni mfereji ya pesa.
Na mtazamaji, Mheshimiwa Ndindi Nyoro anashangaa ni kwa nini pesa ya vijana inakuwa tamu. Jopo linalojumuisha mashirika mbalimbali limebuniwa ili kuweza kuwasaidia waathiriwa wa mkasa wa kuporomoka kwa bwawa la Pateli katika eneo la Solai, kaunti ya Nakuru kurejelea maisha yao ya kawaida. Bwawa hilo lilivunja kingo zake mwezi mmoja uliopita na kusababisha vifo vya watu 47 na kuacha uharibifu mkubwa wa mali. Kundi la maafisa kutoka serikali ya kaunti likiongozwa na Gavana Lee Kinyanjui na kamishna wa jimbo hilo Mungo Chimwaga walikutana na vilevile kuambia waathiriwa wa mkasa huo kwamba wote watapigwa msasa ili kubaini nani anahitaji msaada.
Serikali iko na mpango kamili wa kuhakikisha kwamba ahadi zote tulizopatiana hapa pamoja na rais wakati alipokuwa hapa, wengi watakumbuka mambo ya title yaliweza kutajwa wakati huo, mambo ya mashule na mengine tumeweza kuyaangalia ili wakaaji wa hapa Solai wawe na mwanzo mpya na pia waweze kupata nafasi ya kurudi katika maisha ya kawaida.
As expected of any disaster, the social and economic livelihoods is usually disrupted. So we have some households who have no place to keep. The assessment is being done by a subcommittee in that sector.
Wameanza maisha, ingawaje kulikuwa na hayo malalamishi ya kwamba wengine wajapata pesa zao, lakini nafikiri zote zimetayarishwa. Ile tungeomba ni kwamba leo kupitia serikali kuu, Regional Commissioner, Governor na sisi na washikadau wengine tumeshikana na tumeunda komiti, na tunafikiri msaada wote ambao tutaweza kusaidia wananchi hawa itapita katika mikono ya komiti.
Na masaibu yanaendelea kumwandama gavana wa Machakos Alfred Mutua baada ya mwakilishi wadi wa Ekalakala Stephen Mwathi kuwasilisha mswada bungeni wa kutaka kumbandua mamlakani ili spika wa bunge hilo Florence Mwangangi achukue hatamu za uongozi. Mtazamaji, Mwathi aliwasilisha mswada huo hapo jana akitaja kifungu cha 182 cha katiba na kusema kwamba bunge halikupewa notisi yoyote ya azma ya Mutua ya kutaka kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya juu baada ya mahakama ya rufaa kufutilia mbali ushindi wake mnamo siku ya Ijumaa juma lililopita. Hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wadi wanaotoka kambi ya Mutua waliupinga mswada huo wakisema kuwa una msukumo mkubwa wa kisiasa.
And the Constitution is very clear what the procedure is. The current situation is that the governor has got 14 days to appeal to Supreme Court.
Based on that is when now we can make a decision after the ruling of the Supreme Court. Now, as it is today, the governor has already appealed, and he's going, obviously he's going to get a stay, and he's still the governor for Machakos until the Supreme Court sits down.
And decision remains as at now because we have no, the House has not yet got any information or any report that has been maybe has been held or he has appealed anywhere. So as at now is that the Assembly Speaker should take over from the office of the governor until further notice or until elections are held in Machakos County, because the county can't stop just because of one person. So if the office has remained vacant, it means now the speaker should take over and lead the count, awaiting for IEBC to give us the dates for next general for the next by-election for Machakos County.
Wiki mbili zilizopita, kambi ya wakimbizi ya I42 ilifungwa huko Garissa baada ya ile ya Kambioos iliyofungwa mwaka 2017, jambo ambalo linaibua maswali chungu tele, huku mashirika yasiyo ya serikali yakidai kwamba sababu kuu ni upungufu wa fedha. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Dadaab.
Kufungwa kwa kambi hii kuliafikiwa baada ya idadi ya wakimbizi ambao wamekuwa wakihifadhiwa sehemu hii kupewa ilani ya muda na mashirika hayo, kwani walipungua kutoka 80,000 hadi 20,000.
A situation like Dadaab, resources are shrinking. Compared to 2011, the operation budget is less than 25%. So you cannot expect the same level of interventions with less than 25% of the donor support. So UNHCR undertook, that's a classic way of doing business. UNHCR undertook what we call downsizing.
Mapema mwaka huu zaidi ya wakimbizi 70,000 wamerejea nchini Somalia kwa hiari kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali, wakipewa namna ya usafiri na pia fedha. Miezi kadhaa zilizopita, wakazi wa Dadaab waliandamana na mojawapo ya malalamishi yakiwa vijana kukosa ajira, mbali na wakimbizi hao kuharibu ardhi ambalo jamii linadai ni sehemu walimokuwa wakilisha mifugo zao.
Changamoto kubwa kwa wakazi wa eneo hili ni kwamba wanasema mashirika yasiyo ya kiserikali hayajazungumzia suala hili wakati ambapo walikuwa wakihamisha wakimbizi, na sasa ni changamoto kubwa kwao kuendelea kuishi eneo hili kwa sababu wakimbizi tayari wamechoma makaa eneo hili na hata kuharibu zaidi mazingira.
Wamepata kazi. Zaile walikuja hiyo refugee wengi, host community wengi wao walipata kazi. Na hii saa hizi tuseme hapa kwa NRC kuna mahali ambayo inaitwa NRC huko, hawa watu karibu na 23 wa host community ndio walifanya kazi, na wakati hawa watu walihama, walifunga hiyo camp, hawa watu walienda walirudi nyumbani wakikosa bila kazi.
Mashirika ya RRDO na Faida yanayomilikiwa na jamii yanafaa kubadili mazingira na maendeleo mengine, lakini yanadaiwa kupuuza hali licha ya kupokea mamilioni ya fedha kila mwaka.
It was agreed that they continue working with UNHCR, both RRDO, FIDA, and PIDAD. We have been advocating for them to be given a contract, and believe me, that will be several times higher than what they can expect from the meager UNHCR budget.
Kinachosubiriwa ni kuona iwapo kambi tatu kati ya tano zilizosalia zitafungwa. Kambi zilizosalia kwa sasa ni Dagahaley, Hagardera na Ifo. Hamza Yusuf, KTN News, Dadaab.